Madinidotcom.
Si mlemle.
Picha linaanza.
Oh yeah, picha linaanza na tunazungumzia vizazi, generations, mada ambayo unadhani umeanza kusikia neno Gen Z limekuwa ni jina ambalo linatumika sana. So generations ni kitu ambacho kitazungumzwa sana huku mbele kwa sababu mengi yatabaki kama historia. So tulianza na The Lost Generation na sasa hivi tunaendelea pale ambapo tuliishia na ikiwa ni sehemu ya mwisho. Picha linaendelea na yule yule mkali wa hizi kazi, Razz Mtamaduni.
Kwa muktadha wa Afrika ni wakati huu kazi zilianza kuwa aidha za kujuana au inabidi utafute sana. Ukuaji mdogo wa sekta rasmi na struggle za kujitafuta baada ya ukoloni, mixa vita ya wenyewe kwa wenyewe. Hii ilisababisha Generation X wengi kujihusisha na uchumi usio rasmi au kutafuta fursa nje ya nchi zao. Unakumbuka era ya stori za watu kuzamia kutafuta kazi nje ya nchi? Wengi wao ni kizazi hiki X ambacho kilikuzwa na mazingira ya kujitegemea. Wakati walipoingia kazini, Generation X walikabiliana na mabadiliko makubwa ya kiteknolojia, kuenea kwa kompyuta, simu za mkononi na hatimaye internet kimekuwa kitu cha kila mtu. Wengi walijikuta wakilazimika kujifunza teknolojia mpya na kuzoea mazingira ya kazi yanayobadilika. Wazee wa video games ndo hawa na waanzilishi wa game la nyoka. Kwa kifupi, Generation X ni wahangaikaji wanaojitegemea kwa Afrika, wamefanikiwa general kibiashara, kimuziki, sanaa na teknolojia. Wengi wamejijengea nafasi nzuri kimataifa na wamekuwa na athari kubwa katika utamaduni wa kisasa wa Afrika. Nadhani sina haja ya kukutajia majina zaidi ya watu maarufu wa kizazi hiki. Ukikutana na yeyote aliyezaliwa kati ya 1965 mpaka 1980 ni Generation X. Tuje Millennials 1981 mpaka 1996. Hawa ni sisi. Jina original ni Generation Y ambalo walilitoa kwenye herufi inayofuata baada ya X. Ndiyo kina sisi, ndugu mwandishi wa makala haya ya Picha Linaanza na msomaji wake. Tunaitwa Millennials kwa sababu ni kizazi kilichoshuhudia kumalizika kwa miaka 1000 aka millennium ya pili mwaka 2000, na tukamalizana na karne ya 20 na kuingia rasmi karne ya 21. Millennium mdogo kuliko wote kwa sasa ana miaka 28 na mkubwa zaidi ana 43. So tumeishi karne mbili tofauti ambayo haitotokea tena hadi mwaka 2100, ambapo wengi wetu sijui kama tutakuwa hapa. Inaogopesha, but ni uhalisia wa maisha duniani tunapita. Pia tumeishi millennium mbili tofauti which haitakaa itokee tena hadi miaka zaidi ya 900 ijayo. Ni watu waliokulia kipindi cha kukua kwa internet, simu janja na social media. Wanakiita the first global generation, yani ni kizazi cha kwanza kukuta dunia ipo full connected. Wengine wanakiita ni kizazi cha wenye bahati ya kushuhudia tangu simu ya mkonga na maisha yake ya analog mpaka sasa ambapo teknolojia ipo level ya juu na maisha yetu ya digital, na huenda tukapata nafasi ya kushuhudia AGI era ambayo tulikuletea kwenye episodi yetu kuhusu artificial intelligence, magari yanayopaa na watu maroboti everywhere. Stage ya kwanza, artificial narrow intelligence. Level ya pili ni artificial general intelligence AGI, ambayo hapa mashine ina uwezo wa kuwasiliana na binadamu. ChatGPT inaelezwa ni mwanzo wa kuingia level hii ya akili bandia. Tukiwa mwanzoni mwa ngwe ya pili ya akili bandia AGI, ndipo unasikia maswali na mijadala imeanza kuibuka ya hawauni wana mpango gani na sisi? Kwa sababu as I told you, digital industry haiendeshwi na serikali za dunia, ipo mikononi mwa watu binafsi na serikali ni wasimamizi tu. Tunamsifu Elon Musk kuwekeza sehemu nyingi sensitive kwa binadamu, but he is just a one guy. Akili zake zinamtosha kushikilia nguvu yote hii. AI ina akili kuliko Elon mwenyewe. Kama tulivyoona, jamaa wanazidi kujitegemea kwenye kila sekta. Imagine kampuni binafsi inaweza kujitengenezea wanajeshi robot 1000 au zaidi wenye uwezo wa kutumia zana nyingi kuliko binadamu, na akawapa mijegeje, akawaweka kwenye helikopta, akaziagiza zikakinukisha nchi yoyote au hata kupindua serikali ya alipo. Tayari wanajua na kuona kila kitu kwenye nchi husika. Imagine nchi zisizo na uwezo Vipi kuhusu watu binafsi kununua roboti kufanyiziana kitaa? Means hata industry ya ulinzi itabadilika. Tasnia ya mabouncer na ionea huruma. Kifupi, kuna possibility nyingi zinajadiliwa za hatari ya uwezo wa AI.
These technology titans are not just men worth $50 or $100 billion or more. They are increasingly the most powerful people on the planet with influence over our futures. And we need to know, are they going to act accountably as they release new and powerful artificial intelligence?
So millennials tuna kumbukumbu ya era zote za kabla ya dunia haijawa hivi na potential ya kushuhudia itakavyokuwa baadaye. Kutokana na hilo, wengi wamekuwa watu wa kuthamini experience kuliko kumiliki vitu. Baadhi ya haters wanatuita kizazi cha wavivu pia, kwa sababu ni kizazi ambacho kilikutana na matumizi ya vitu mbadala wa binadamu. So sense ya ujuzi wa kufanya vitu kwa mkono ni ndogo. Utamaduni wa kufanya kazi online, teknolojia ya mawasiliano inafanya hatukutani sana. Matokeo yake millennials wengi ni introverts. Yani ni watu wanapendelea kukaa ndani muda mwingi kuliko kuchangamana na watu. Pia wanauliza maswali mengi kuhusu dini na imani zao kuliko vizazi vilivyopita. Kifupi, millennials ni kizazi cha dhahabu wanakiita. Not too young, not too old. Just hapo katikati ya pande zote. Unamwelezea mzazi wako kuhusu Facebook ni nini, lakini utamuuliza mdogo wako kuhusu filter mpya za TikTok zinavyofanya kazi. Hata kwenye mziki, millennials wameenjoy muziki tangu enzi za ndombolo ya Solo, Msondo Ngoma, kuzaliwa kwa Bongo Flava ya Sugu na Professor J, hadi Toto Bad Mario na Konde Boy wa Yao Yao.
Bwana, huu hondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi, hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Tunawashuhudia wadogo zetu Gen Z wakitishia amani ya William Ruto pale Kenya, ambaye ni mzaliwa wa 1966, which ni Generation X. Next kituo ni Generation Z ama Zoomers. Hawa ni 1997 mpaka 2012. Hawa ni madogo zetu, mkubwa wao ana miaka 27 na mdogo zaidi ana miaka 12. Jina Generation Z linatokana na mfuatano wa vizazi baada ya Y, yani millennials. Jina Z lilichaguliwa kama hatua inayofuata, lakini pia wanajulikana kama wazee wa kuzoom, yani zoomers, kwa sababu hawa wamekulia wakati ambao kila kitu una touch na kuzoom. Hawa wanaelewa zaidi ukiwaandikia message kwa emoji kuliko ukiweka maneno. Mfano, ukimtumia Generation Z emoji tatu zinazocheka hadi machozi yanatoka, anaelewa furaha yako kuliko ukimwandikia ha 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 ha. Gen Z hawajui dunia kabla ya Google ilikuwaje, na simu za mezani hawajui hata kama zinafanyaje kazi, hata wakikutana nazo maofisini. Gen Z pia hawajazoea internet no staki staki, na subira ni jambo gumu sana kwao. Gen Z anaamini habari kuhusu kinachoendelea duniani atakipata Instagram na TikTok na sio kwenye taarifa ya habari ya ITV. Gen Z pia wapo smart zaidi, wanajali na kuelewa zaidi kuhusu athari zinazoikabili dunia kama climate change na haki za binadamu, mental health na haki za viumbe wengine mbali na binadamu kama wanyama na kadhalika. Wana uwezo mkubwa pia wa kutafuta njia rahisi za kufanya jambo likamilike, so wana msaada mkubwa kwenye kufanya vitu kumove. Hawa sina haja ya kuwaelezea sana. Tumalizane na Generation Alpha hii 2013 mpaka 2025. Wanaitwa Generation Alpha kwa sababu kadhaa. Moja, baada ya Generation Z, wanasosiolojia na watafiti wa masuala ya vizazi walihitaji jina jipya kwa kizazi kinachofuata. Kwa kuwa alfabeti za Kilatini zilishafika mwisho, walianza tena na alpha, herufi ya kwanza katika alfabeti ya Kigiriki, kuashiria mwanzo mpya. Yani alpha pia linawakilisha mwanzo wa safari mpya ya kizazi kipya katika ulimwengu huu unaobadilika. Hata vita za dunia hazitakuwa bunduki tena, ila kwa sehemu kubwa zitapiganwa kwenye mindset za watu ambao ni Gen Z. Hatari nyingi katika kizazi hiki hazitakuwa real, ila zitakuwa wireless, kwa sababu maisha yatakuwa wireless sana. Imagine hata chaja zao wanatumia ni wireless.
Hawa wamezaliwa full suit ndani ya karne ya 21. Teknolojia sio kitu wanachokitumia ila ni kitu wanakiishi. Kuna uoga mwingi kuhusu athari za teknolojia ukiwasikiliza vizazi vilivyopita, lakini hawa Generation Alpha hawajui ulimwengu mwingine wowote zaidi ya huu wa teknolojia. Ndio kwanza maisha yao yanaanza, lakini unaweza kuimagine miaka 20 kutoka hapa watakuwa wamekuja na vitu gani? Ni wakati ambao magari yanayopaa litakuwa jambo la kawaida. Hata gunduzi nyingi za kisayansi zitakuwa ready ndani ya muda wa ujana wao. Tafsiri ya shule na elimu itabadilika, kwa hiyo tafsiri yao kwa dunia itakuwa tofauti sana. Kila kitu kwenye ulimwengu wao ni smart. Hata midoli wanaochezea hawafanani na midoli ya enzi za vizazi vya nyuma. Hawa watoto wanatoka tumboni wakitap na kuswipe, na badala ya kujifunza kusema mama, wanaanza na hey Siri au hey Alexa. Kizazi kinachofuata baada ya Generation Alpha hakina jina rasmi bado, lakini kuna baadhi ya mapendekezo na mijadala inayoendelea kuhusu jina gani litatumika. Kwa kuwa Generation Alpha ni kizazi cha kwanza katika mzunguko mpya wa alfabeti ya Kigiriki, majina yanayofuata yanaweza kuendelea kutumia fomula hii hii ya herufi za Kigiriki. Baadhi ya majina yanayopendekezwa kwa kizazi kinachofuata ni Generation Beta. Hili ni jina linaloendana na mfuatano wa alfabeti ya Kigiriki na linaweza kuwa chaguo la kiasili kama watafiti wataendelea kutumia mtindo huo. Though kuna wengine wanapendekeza waitwe Generation Glass kwa logic kwamba wana utegemezi wa teknolojia ya screen, yani glass, kama vile smartphones, tablets na vifaa vingine vya kidigitali ambavyo kizazi hiki kitaishi navyo. Utagundua pia tumeanzia Lost Generation, lakini haimaanishi kabla ya hapo hakukuwa na vizazi. Ni kwa sababu kabla yao dunia ilikuwa chini ya falme mbalimbali, so majina ya vizazi yalibezi kwenye watawala. Mfano, Queen Victoria Generation ni enzi dunia ipo chini ya malkia wa UK, na Edwardian Generation ambaye ni enzi za Uncle Edward wa UK. Pia kuna kizazi wanakiita kizazi cha karne ya 19 ambacho majina yake umeona yapo general sana, ndio maana wengi huanzia The Lost Generation kuja tulipo. I hope hii episode imekupa uelewa wa kutosha kuhusu vizazi au generations na mpangilio wake na kwa nini vinaitwa hivyo. Imeandaliwa na Grayson Gideon. Sauti unayoisikia ni ya Razz Mtamaduni. Instagram nipo kama Raz_Mtamaduni. Try madini.com, taarifa na maarifa.
Hii ni madinidotcom.
Kama nilivyokuambia, yani madini.com ni zaidi ya chuo.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.